Wajua, akiwa kule Dar es Salaam alifunga mabao 28 akiwa na Yanga na alikuwa ni moja kati ya hasimu wa Simba wakati ule. Akiwa hapa Kenya alifunga 26 akiwa na Tusker. Rekodi yake ya mabao mengi kabisa katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya imedumu hadi leo, si mwingine isipokuwa ni Boniface Ambani. Leo hii ni kocha under 20 AFC Leopards. Karibu sana.
Nashukuru.
Ipo siku.
Ipo siku. Muda mrefu ndugu yangu bwana.
Kabisa.
Sijakuona bwana.
Sasa ndio nikasema katika Mikiki Mikiki ya NTV jioni uje.
Yeah. Lakini sasa pia nataka nikufahamisha kwamba upande wa kocha nimewachilia kidogo.
Sasa umeenda wapi?
Mikakati zipo bado.
Sasa wale vijana umewachia nani?
Sasa hata sijui kunaendaje, lakini natumai kwamba labda watapata mtu ambaye ataweza kushikilia mikoba.
Tutakuja hapo baadaye baadaye. Pia ulikuwa umesimama kama rais wa AFC. Tutakuja hapo.
Hapo sasa.
Lakini mwanzo tuingie katika hapa Kenya kwamba katika dimba la klabu bingwa Afrika Gor Mahia jana usiku mabao 4-1 mbele ya mikononi mwa USM Alger. Hapa nyumbani wanahitaji ushindi wa mabao 3-0. Unaonaje?
Iko kazi na wako na kazi kubwa sana kuweza labda ku turn tables. Unajua walikuwa wanacheza na timu ambayo nitakwambia kwamba technically na tactically ni timu ambayo iko safi sana, imejipanga ukiangalia hata vile walikuwa wanacheza. Mwarabu kila siku mimi hukuambia hapa niko na uzoefu nao.
Umepiga soko huko.
Piga soko kwa miaka nyingi sana. Mwarabu ni ufanye juhudi kwamba asikupiga zaidi ya bao tatu ama nne. Kwa hivyo kwa sababu yeye akikuja hapa technically ashajua kwamba na tactically pia ashajua kwamba Gor Mahia wanacheza namna gani. Kwa hivyo kwake hapa atakuja tu kuzuia na kidogo si ile kuzuia kabisa, kwa sababu anajua baadaye pia nyinyi mtafunguka kidogo tena mkuja, kwa sababu lazima mtafunguka kwa sababu mtatafuta hizo bao tatu, na yeye kazi yake atafanya ni kutafuta moja, akishamaliza moja ashakomboa ile ingine alikuwa mpiga pasi, kazi ashamaliza.
Basi
Kwa hivyo Gor Mahia kuna kibarua. It's football, ni soka, jambo lolote linaweza kutokea, lakini ukiangalia kwa ukweli Gor ana kibarua kufanya. Gor kumbuke kwamba ni timu walikuwa na timu nzuri msimu uliopita ilikuwa timu nzuri sana, lakini wachezaji wengi waliweza kuondoka.
kina Tuyisenge waliondoka, Kahata wakaondoka, Shakava
Ukiangalia wachezaji wengi sana waliweza kuondoka, kina Shakava, kina nani, na hiyo timu ilikuwa imeshikamana. So kwa hivyo sasa hizi nasema kwamba Gor Mahia wanajaribu kutafuta kikosi ambacho kitaweza labda kushikana tena na itawachukua karibu labda msimu mpaka katikati ya msimu pale ndio labda waweze kujielewa hasua wako wapi. On continental football itakuwa ni kazi ngumu, lakini labda local football at least wanaweza jaribu, kwa sababu niliona juzi alifunga Tusker tano.
tano, 5-2.
Kwa hivyo ni team continental wise lazima wapige kazi hiyo, hizo kurudisha hizo bao zote nne itakuwa ni kazi hapa, ni kazi.
Kazi kubwa. Tuachie mbali ya Gor Mahia, manake wana mtihani hapa nyumbani majuma mawili yajayo. Bandari wamemfunga Wydad hapa, timu kutoka Tunisia 2-0. Nafasi yao unaionaje wakienda ugenini?
Ya, pia nafasi yako safi. Niliweza kutazama mechi yenyewe jana na juzi katika uwanja wa Kasarani ya. Set piece mbili ambazo waliweza kuzitumia wakazitumia vizuri wakaweza kupata mabao mawili, lakini pia wajua kwamba wanaenda kwa Mwarabu, vile nilivyokuambia, Mwarabu hawezi choka kwa sababu tayari anajua anacheza kwao na si cheza kwao, si sema mcheza kwao hufanya nini tuzo.
Tuzwa.
Kwa hivyo lazima pia waangalia sana, kwa sababu kulikuwa pia na lapses kidogo katika defense ya Bandari. Natumai kwamba kocha Bernard Mwalala amekifanyia kikosi chake shughuli kamili, kwa sababu pale nadhani akiweza enda tu kukaza apate at least ile draw, yeye anahitaji tu draw yoyote ile, yeye amefuzu. Kwa hivyo kazi ipo, lakini asikubali kwamba dakika 15 20 za kwanza Mwarabu amerudisha hayo mabao mawili, kwa sababu kama ataweza kurudisha basi ngome itakuwa ni ngumu kwake, lakini akiweza kumiliki na akiweza kumudu mapigo dakika za kwanza 15 20, basi Mwarabu zingine ako frustrated, alafu baadaye atakuwa Malala atarejea nyumbani ya ushindi
Mwalala ni rafiki yako mkubwa.
sana.
Tangu aingie Bandari ameibadilisha kabisa.
Unajua hiyo ndio uzuri vile saa zingine kwa kucheza, kwa kuwa kocha amecheza kwa mchezaji na si ati kwamba amecheza local football peke yake, amecheza mpaka international football, amecheza soka Malaysia, amecheza soka Rwanda, amecheza soka Uganda.
Tumekuwa naye Yanga Tanzania. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye nitakwambia yeye ni kocha ambaye tayari ashaicheza, na ukishacheza unaelewa kabisa wachezaji wanahitaji nini. Unafahamu kwa kweli, kwa sababu ulikuwa katika hiyo nafasi. Sasa saizi wewe ni kocha, kwa hivyo unajua kwamba mchezaji akijaribu kufanya kitu fulani na nini na nini, unajua wewe vile utaweza kumhandle wewe mwenyewe. Mwalala mwenyewe alikuwa pia mjanja mjanja kitu katika soka. Sasa hizi anajua kuhandle wale wachezaji ambao kwa kweli labda wanaweza leta labda mushkili katika timu, lakini ukiangalia saizi ametuliza timu. Na jambo pia ambalo linanifurahisha kwamba pia akona Shikanda Ibrahim, ya? Yeye pia alikuwa mchezaji. Alafu pia kuna Oburu Wilson. So angalia lile jopo la wachezaji wako pale, wote walikuwa wachezaji wamekamilika.
Wamekamilika.
Na kwangu ndio kwa sababu ile timu unaiona inaenda vile iko hivyo.
Ben Mwalala sasa alitoa kauli yake katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, anahisi kwamba akienda ugenini akapata bao kutoka kumekucha. Tumesikia.
So I think sasa hivi ni kuweka vichwa vyetu, hatuendi kusherekea, bado kazi ni kubwa. Hii ni half time tu, tunaongoza bao 2. So nadhani lazima tukumbuke kwamba hata Alshandi walikuja hapa wakafikiri wamepita na tukaenda tukawatoa kule. So lazima niwakumbushe vijana wangu kwamba lazima tuende kule pia, kwanza tupite ndio turudi nyumbani kusherekea. Lakini kwa sasa nashukuru mashabiki, nashukuru management na my boys vile wamepigana na tukapata ushindi wa leo. Na nilisema kabla ya mchezo kama ningewakosa afadhali nikose mmoja, sio wote wawili, lakini nikawapata wote wawili, na wameona support ambao wameleta pale mbele, nguvu ambao wameleta pale mbele, na hata kucheza na Mathare hawakuwepo kwa sababu dada alikuwa ameumia mapema na Yema hakuwepo. So ni kitu moja wao wanaongezea sana Bandari Football Club, na leo wamekuja kweli, wamedhihirisha kwamba ni wachezaji muhimu kwenye timu, na kama wewe ni mchezaji ambao unajua ni important, ukikuja kwenye mechi kubwa kama hizi lazima uhakikishe kwamba unaisaidia timu.
Tumefanya mazoezi kuhusu tukiwacha watu wa Tunisia hawa wakianza kucheza watatufunga. Sasa kocha akatuambia tuwa press hapo mbele ndio tutapata bao za haraka, ndio second half wakaanza kuchoka Tunisia na tukapata hizo bao mbili.
Kwenda away, labda strategy yako ni gani?
Nadhani tunaenda kuzuia kwanza, na siku zote kama tu vile tulivyokwenda Ashandi, tukipata bao moja tukiongezea katika hizi mbili, nadhani itakuwa jambo moja kubwa. So kubwa zaidi ni kwenda kudefend the two goals then try and score. So nadhani hii ndio itakuwa mtihani, lazima uzuie vizuri, na pia ukipata bao itakuwa vizuri zaidi.
Tuachie mbali ya Ben Mwalala, anasema akipata moja ugenini na azuie atakuwa ameingia ndani.
Moja tu inakuwa hivyo.
Ligi kuu ya kandanda ya Kenya, Ambani, tangu weke rekodi ya mabao 26 akiwa Tusker, hakuna mtu anaikaribia. Wakienda sana mara nyingi ni 21, 20, 19, 18. Tayari kumeshuhudiwa kuna ukame tayari. AFC wamepiga na Kariobangi 0-0, Mathare United Tusker 1-1. Nini hasa kinaendelea upande wa washambuliaji?
Sasa siwezi jua kwamba haswa ni nini linaendelea kupata wachezaji, kwa sababu pia ni makocha pia wenyewe lazima pia tuangalie haswa ni nini wanafanya katika mazoezi ya? Sababu kuna vitu vingi sana lazima uviangalie. Wanakuza vipaji, wanakuza wa strikers, wanaonyesha jambo ambalo wanafaa kufanya, kwa sababu nitakwambia kwamba nikiangalia timu nyingi Kenya unapata labda kocha ni mmoja tu peke yake na assistant. Ya, ukiangalia timu zote zile sisi tumecheza katika anga za juu huko, unapata timu iko na zaidi ya makocha karibu wanne watano, kwa sababu kila ukiangalia katika soka kuna departments, kuna goalkeeping, kuna defense, kuna midfield na bado kuna ile striking, ushambulizi. Kwa hivyo kila department inakuwa na kocha ambaye anafahamu nini inafanyika. Enzi zetu pia ilikuwa pia ni sisi wenyewe, nasema kwamba enzi zetu hatukuwa na makocha wote, lakini nasema kwamba alikuwa anajitolea, kuna ile extra tulikuwa tunafanya ile extra zoezi, juhudi binafsi ile, labda kocha anasema mazoezi tutaanza saa 4, wewe saa 3 tayari ama saa 2:30 tayari kwa uwanja.
Juhudi binafsi
Unajaribu kufanya zile vitu nafikiria zinakusumbua hapa na pale. Wakati kocha anakuja, wewe akianza zoezi wewe tayari ushapiga yako. Na kisha maliza, kama unaona kuna kitu ilikuwa nakusumbua bado pia nilikuwa nabaki na wenzangu kadhaa tunafanya vitu mbili tatu labda for the next maybe 45 minutes, dakika 45, alafu unaamua sasa ya leo imeingia. Na ukiona bado unaona kwamba haikutosha, basi tena jioni unarudi unaongeza. Sasa hapo tu ndio naweza sema labda kuna tofauti. Wachezaji wa siku hizi wakati kocha ashamaliza mazoezi, nakwambia yeye anafikiria begi lake, Anafikiria simu, sijui nani amenitumia message, sijui nani amefanya nini, anataka kukimbia tu katika dressing.
umekafunga.
Nimeangalia wachezaji wengi sana, nasema kwamba mimi huzunguka saa zingine, labda nataka kuona kocha fulani, niko na mazungumzo naye. Ukifika katika uwanja pale, unaona saa zile kocha ameshamaliza mazoezi, unaona vile wachezaji wanatibuka wanatibua mbio kwenda kwa basi ama kwenda kwa gari ama kwenda wapi. Kila mchezaji anataka kukimbia tu, anataka kwenda nyumbani. Hata labda saa hizo mipira zimepotea, hawana hata muda yoyote, hawana haja.
Wana haja,
Kwa hivyo ndio baadhi ya vitu ambazo nahimiza wachezaji, lazima ujue kwamba lazima upige extra, kwa sababu bila hivyo ndugu yangu, kwa sababu unaona labda unaanza kusema kwamba wachezaji strikers hawako, labda wenyewe wako, lakini wewe wenyewe ndio wafanyi extra, hawajitumi, kwa sababu kocha kuna masaa mawili ya kuweza kufanya mazoezi, na hayo masaa mawili kwa kweli ya kazi yake ni kuunganisha tu hizo departments, ajue vile zinafaa kufanya.
hawajitumi.
Hata kaa tena pale kwanza tena kuanza mazoezi ya striker na nini, hivyo inachukua muda. Kwa hivyo ni baadhi tu pia vitu pia ambazo nasema kwamba lazima pia timu zetu ziweze kuinvest katika kuleta makocha haswa wengi ambao wataweza kusaidia sio mastrikers wetu wale wanafikiria kwamba wanataka kuwa mastrikers, basi saidiwe at least, tuone kama mtu anaweza vunja
Rekodi yako ile. Lakini ile nakani ya kuishi ile.
si mchezo ya kuishi. Ilikuwa ni kazi ile, ilikuwa naifanyia, iko rahisi.
Sio rahisi.
Pale Ruaraka ulikuwa unakuja mapema, unajaribu kufanya vitu zako nini, wakati kocha anakuja anapata wewe tayari unatoa jasho kweli kweli, anashangaa ulifika saa ngapi, unaelewa. Kwa hivyo wengine wachezaji walikuwa wanasema labda unajipendekeza kwa kocha ndio upewe labda nafasi ya kuweza kucheza, ati kwamba unafanya mazoezi zaidi. No, lazima ufanye, bila hivyo utafanya nini? Hata kina Cristiano Ronaldo, uliza Messi. Naambia kuna mchezaji anaitwa Rodriguez alisajiliwa Real Madrid, wakati akasema wacha mimi nifike mapema. Alifika 2 hours kabla mazoezi haijaanza, akapata Cristiano Ronaldo anatoa jasho ile.
Na amefikiria ameingia mapema.
Anafikiri aingia mapema.
Kumbe kuna alikesha.
Kumbe kuna wale kesha. David Beckham mwenyewe watu walikuwa wanasema kwamba labda ati anabahatisha kupiga zile fouls. No, David Beckham mwenyewe alikuwa anabaki pale uwanjani, piga free kicks karibu 100 kabla atoke, alafu kwake akifika pia anapiga tena zingine karibu 100 ndio aingie kwa nyumba. Kwa hivyo angalia wachezaji wote wanafanya extra, kina Messi wote ukiangalia wakati kila kitu lazima ujifanye. So kwa hivyo kwangu ni kuhimiza wachezaji wa Kenya lazima pia watoe juhudi, bila juhudi, bila kuongeza kidogo, bila kuongeza yako, ongeza yako, ndugu yangu, Bala.
Haiwezi. Sasa nasikia kule da wewe ni shujaa.
Da kwangu bana, Dar es Salaam, Dar es Salaam nyumbani bana.
Kule nyumbani
Mambo ambayo tulifanya pale, heshima.
mabao 24 ukipiga Yanga. Jezi yako ilikuwa imeandikwa 24 mgongoni na ukaweka 24
24 mgongoni. Nikapiga 24. Sijui ilikuwaje kuwaje, lakini jezi ilikuwa 24, nikapiga bao 24. Kwa hivyo kazi waliona, kwa sababu ile rekodi iko na pia wanaangalia, wanasema kwa kweli ile pia si kufunga tu, pia kuna ile nidhamu nje na ndani ya uwanja, zote mbili lazima ziambatane, sababu unaweza kuwa mchezaji mzuri lakini nidhamu ni mbaya, basi inakuwa ni shida kwako, sababu lazima kila mtu anataka kuiga, lazima kuwe na zile tabia za kila mtu anataka kuiga, lakini nidhamu ndani ya uwanja labda iko, nje haipo, inakuwa ni balaa. Lazima zote zikuwe pamoja.
katika sekunde kadhaa. Boni, sasa umeondoka pale AFC Under 20, ni timu ambayo umeilea kwa muda mrefu. Sasa unaenda wapi?
Bado nipo, bado sijaamua nenda hapo, lakini kwangu nadhani upande wa coaching kidogo nataka kuachilia yangu, nafikiria kwenda into management katika kuongoza clubs ama kuwa pahali naweza ongoza, kwa sababu najaribu kuangalia wachezaji sisi wengi wakati tumestaafu, wengi wetu wote tumeingia katika coaching ya. Lakini sasa unapata katika management side hatupo kabisa, na huko pia ndio kuna shida kubwa sana yenye kwa kweli lazima tukitaka kubadilisha soka letu lazima pia sisi wenyewe tukiwe pale. So naangalia kama for example nikiwa kama kiongozi pahali, wakati Mwalala labda ama nani ama kocha yoyote ama ndugu yangu wale wote, mtu yoyote mwenye atakuwa labda chini yangu mwenye akiniitisha mipira 20 ama akiniitisha mipira 100, najua kwa sababu gani.
Unajua umuhimu wake.
Najua umuhimu wake, najua kwa sababu gani anataka zile mipira. Lakini ukiangalia viongozi hawa wengine sasa hizi wenye wako katika soka, unapata labda kocha anamuitisha anataka mipira karibu labda hata 10 peke yake, anamuuliza za nini bwana? So hajui kwa sababu gani kocha anataka zile mipira 100. Ni kwa sababu vile tumesema nini hapa saizi, tumekuwa tukisema kwamba strikers, mbona ma strikers wetu wako na shida, lakini saa zingine huwezi laumu, unapata labda ile timu yako ako na mipira miwili peke yake, timu iko na mipira miwili peke yake. Kwa hivyo kwa sababu nikaamua hapana, wacha nijaribu nione, lazima nitoke katika hapa coaching niingie katika uongozi, na najua kwamba siku moja, ipo siku.
Ipo siku. Boni, asante sana kufanikisha Mikiki Mikiki ya NTV jioni. Hapa ni nyumbani, au sio?
Nashukuru hapa nyumbani bwana. Ingawaje ulichanganyikiwa kidogo baada ya kuona Jengo.
Alinichanganya Jane Ngoiri kidogo. Mungu ni mkuu.
Mungu ni mkuu.
Amekuwa ni Boniface Ambani huyu ambaye kwa sasa ameamua kuweka mambo yake sawa kwamba anaenda kuwania uongozi siku moja. Ipo atakuja kufanya mambo yake mazito. Kwa sasa mimi Yoshua Makori naondoka hewani, kawaida yangu na kuacha na msemo wangu kwamba ipo siku. Lakini Amina Mohamed ambaye ni waziri wa michezo hapa nchini leo hii ameiaga timu ambayo inaondoka nchini Jumatatu. Timu ile ni ya shooting. Shooting ni kama kulenga shabaha vile. Na yeye akalenga lenga sasa na kuacha na hiyo akilenga lenga, tuonana angani siku ya Ijumaa. Kwa sasa kwa heri ya kuonana.
Shooting, number one is your stance. The way you stand, your natural stance. Number two is your grip. Just get a hold of the weapon. Okay. Straight finger. This one must be here. So this one is here to the front a bit. Good. Now, focus on the front side. Finger come in. Wait a minute. Okay. The trigger manipulation, you have first pressure and second pressure. Finger inside. Now squeeze the trigger nicely. Just squeeze it nicely. Let's go. Perfect.